Naam, vipi mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye mazungumzo mengine. Hapa ni naye mtumishi wa Mungu. Unajua kila mambo saa hizi mambo imebadilika, si vile tulivyokuwa tunatarajia, lakini mambo imekwenda mrama, manake kila mtu ameona kile ambacho kimefanyika. Hamna kiongozi yoyote ambaye amejitokeza kusema kwamba vijana waingie maandamano, lakini vijana wenyewe wamejitoza kuandamania haki yao. Ni kitu ambacho kimeleta tatanishi, manake washaamua na washaanza safari ya kuweza kupata ile wanaita kama revolution, wanajiita Gen Z. Leo hii tuko na mtumishi wa Mungu ambao walisimama kidete kumtetea rais wetu Ruto kuweza kupata kiti hiki cha urais. Mambo yalikwendaje? Kipi kiligeuka? Kitu gani haswa kikamfanya akakwenda kule akabadilika? Kwa hiyo nampisha moja kwa moja tuweze kuzungumza naye. Make sure una subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Karibu sana Pastor.
Asante sana.
Naam, jina labda ambaye anakutizama pale labda anatarajia kukujua.
Naitwa Apostle Israel Yohana. Mimi kawaida kwenye mitandao, mimi ni mshauri wa vijana, pia mshauri wa jamii. Ya, kuna jambo nataka tu kuzungumzia hapa kuhusu kile labda kilichotokea katika mambo ya uchaguzi. Ndio naona kwamba wakanisa walikuwa katika mstari wa mbele sana kumpigia Uhuru kwamba wanampigia nini, kumpigia debe nani Ruto, kusema ya kwamba huyu ndiye kachaguliwa na Mungu. Manake wengi wao waliona anapoingia hapo basi Kenya itakuwa mahali pa Mungu. Waliona anapoingia mahali pale kama Kenya sasa itakuwa kama sasa kituo cha Injili, mahali ambapo sasa uwepo wa Mungu unatembea kwa njia kuu. Kile ambacho hawakujua kwamba yule wanayemchagua ni mwanadamu. Walipomchagua walimchagua watumaini kwamba ni kama wanachagua mtumishi wa Mungu. Na sisema kwamba licha kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe pia ni mwanadamu. Na watu wanapokuminia sifa wanasahau kwamba wewe ni mwanadamu tu hivyo hivyo. Na yule aliyeingia mahali hakuwa ni malaika anaingia mahali pale, alikuwa mwanadamu tu kama kawaida. So tatizo ambalo lilikuwepo ni kwamba sasa watu walipomchagua walichagua kuona kama ni malaika anaingia mahali pale. Walimchagua kuona sasa huyu ni mfalme wa kiroho anaingia mahali pale. Hawakujua kwamba anapoingia pale pale tu ni yule mwanadamu yule mmoja mmoja. Mimi walipomchagua, ndio kwa watu wengi walipiga nini, lakini mimi nilikuwa nimenyamaza tu kidete na natazama, lakini nilijua kuna hatari kubwa inakuja. Kwa sababu jambo la kwanza, mtu hujulikana kwa nini? Kwa matunda. Na mimi sijamjua rais kwa sasa, nimemjua tangia kitambo. Nimemjua tangia wakati ambapo alimtandika yule mzee Chesire Kofi akiwa kijana mdogo. Na mimi nilikuwa naangalia tu nikamjua pia hata wakati ambapo kanisa lilifanya nini, kanisa lilichomwa. Na nikajua tu ni yule yule jamaa, bado hajabadilika. Na alipokuwa anaingia kanisani anachanga pesa, watu wakasema kweli huyu jamaa anapenda kanisa, kweli huyu jamaa anapenda mtu. Nasema kwamba mtu anapotaka kujipendekeza atakuja kwa namna nyingine, amevalia sura tofauti, kwa sababu mtu anapotafuta kitu lazima akuje na sura tofauti ya kuonyesha kwamba anataka kile kitu, na atakuja na njia nzuri ya kuweka watu karibu. So kuna kitu ambacho najua kwamba Rais Ruto ni mtu ambaye alikuwa anajua kucheza politiki yake sana tangia mtoto mdogo. Ni mtu ambaye alikuwa na ujanja mwingi sana wa kuplay ile inaitwa politiki, na alijua kucheza na mawazo ya wanadamu, na akajua vile hata ataweka kanisa kwenye box. Na alipoingia kwa anaingia kanisani alikuwa anawacha mamilioni ya pesa. So watu wakajua kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu anaingia pale mahali pale, na ni mtu aliyejawa na roho wa Mungu, na ni mtu ambaye ana macho ya roho. So walipomwingiza walijua kwamba wanaingiza Masihi mahali pale kwa kiti.
Inaonekana kwamba wananchi wengi ambao wako hapa humu nchini Kenya kwa sasa hivi wanalaumu kanisa sana. Wanaonekana sana kulaumu kanisa ambao wanasema kwamba kanisa ndio watu wa kwanza ambao walikuwa katika hatua ya kwanza kumpigania ama kumpigia debe William Samoei Ruto kumpa kile kiti. Lakini mbona watu ambao tunaona kama kioo cha jamii washabadilika na wakaweza kubetray Wakenya wenzao, na sasa hivi tunawaona wale viongozi ama wale viongozi wa makanisa hawaongei wakati ambapo Wakenya wanakandamizwa. Vipi mambo inakwendaje? Wewe kama mtumishi wa Mungu, vipi unaweza ukazungumzia Swala kama hayo.
Kawaida ni kwamba sasa kama kanisa kwa sababu kama ni kielelezo katika jamii, unajua kwamba mtu anapoenda kanisani anaenda kanisani apate amani, anaenda kanisani kama moyo umevunjika apate toke pale na furaha, anaenda mahali pale kama ni kutiwa moyo ama kupatiwa hope. Kwa hivyo sasa mambo yanapoenda hivi segemnenge, lazima tu tutalaumu kanisa, na kanisa ndio lililikuwa na sauti kubwa, kanisa ndio lilikuwa linamchagua mahali pale. Kuna kitu ambacho nitasema ya kwamba licha ya kuwa sisi ni wachungaji, kuna wachungaji wale ambao ni wa mwili, ni wachungaji tu, lakini ni wale watu ambao wako na umwili mwingi, hawajajawa na roho. Na pale kanisani kuna wachungaji wamejawa na roho na kuna wale ambao hawajajazwa na roho. Na unaposikiza maandiko yanasema kwamba Mungu ni roho, wote wanaomwabudu wamwabudu katika roho. Na tunaangalia katika hali ya uchungaji, kuna wengine waliingia mahali pale kwa sababu walikosa kazi nyingine. Kuna watu waliingia mahali pale kwa sababu hao watu walienda college na wakajifunza kuwa wachungaji, wala hawakuwa na mwito ndani yao na wala hawajaikubali roho awatawale, ni mwili unawatawala. So unakutaga wengine wao sana wana tamaa ya pesa, na wengine walimchagua kwa sababu ya tamaa ya pesa. Walijua kwamba yeye akiingia mahali pale, basi wapate nafasi ya kuwa karibu na yeye, wapate kupata kile kiko wapi, kile kitu kiko karibu na mfalme. Maana unajua kwamba hauwezi kukaa na mfalme na maisha yako yabadilike, hauwezi tembea na mfalme na maisha yako yabadilike. Wengi walitaka sana kaa karibu na mfalme waweze maisha yao yabadilike. Walitaka kaa karibu na mfalme majina yao yabadilike na hali zao zibadilike. So hawakuwa wengi hawakumchagua ati kwa sababu Mungu amewaongoza wamchague. Hapana, wengi walitaka tu kukaa karibu, walitaka sifa za kuonekana wanatembea na rais, sifa za kuonekana wanajulikana na rais. Na hicho ndio kinaharibu watu wengi sana makanisani, kwa sababu wengi unakutaga hata wanapofanya kazi wanataka sifa, wanataka hao wajulikane, si Mungu ajulikane. Kwa hivyo wengi sana walitaka wajulikane, walitaka rais awatambue, na walipowatambua basi akaenda akawanyamazisha na wakanyamaza. Na ndio saizi unakuta kwamba hawezi zungumza wakati mambo yameharibika, hawezi zungumza, wako kimya, kwa sababu sasa hao walitaka rais awatambue, na alipowatambua akawapatie kile ambacho alichowapatia, wakanyamaza kimya. So ndio unakuta kwamba mambo kanisa lazima lilaumiwe kwa sababu ndio lilikuwa kipaumbele cha kupigia rais kura. Yeah.
Naam, jana tumeona kwamba mambo ambayo yamefanyika kule jijini Nairobi, katikati ya mji wa Nairobi, tumeona kwamba wale wanajiita Gen Z, Generation Z, wanaandamana kule kutafuta haki yao ambayo waliahidiwa na rais na labda hajaweza kuitimiza kwa muda huo ambao amekuwa rais. Na tunaona wengi walikimbia wakati ambapo walitawanywa na mapolisi kule, wengine walikimbia kanisa, lakini tuliona kwamba kitu ambacho kilileta hisia na mambo kadhaa kazidi kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Vijana walikwenda kule kanisani, walipofika kule mageti zilifungwa, kila kitu kilifungwa. Lakini walipofika kwenye msikiti walikuwa allowed, walipokelewa vizuri na kuambiwa, na kuna ule Muhammad aliongea pale ndani ya kuambia muendelee hivyo hivyo kuweza kupigania haki yenu, kumaanisha kwamba Wakristo pia wanajifanya, lakini wakati wa kutenda ile action hawapo tena, sio wale ambao tunawaita Christianity.
Kawaida unapoangalia Ukristo na Uislamu ni mambo mawili tofauti. Unapoangalia misikiti mara mingi hata milango haifungwi, iko wazi kwa kila mtu. Lakini unapokuta kama makanisa unakuta labda ile kanisa kuna mengi yanafunguliwa tu siku ya Jumapili na kisha yanafunguliwa siku ya Jumapili. Na unapokuta labda wenye wako mahali pale kanisani ni askari peke yake, wale wanaitwa bawabu wako kwenye mlango. So wanapoona hatari tu ni lazima tu wafunge milango kwa sababu hawajaruhusiwa kwamba wafungue ile milango kuwa wazi, lakini misikiti inakuanga wazi wakati wowote. Na sasa unaangalia kuna watu aina mbili. Tunapoangalia kwamba si kwamba mimi nawatetea Waislamu, lakini unakuta kwamba jina Ukristo, kuna watu wameharibu jina Ukristo kwa sababu yeye ni Mkristo lakini haambatani na Ukristo. Maana unapoangalia sasa kuna watu watu ambao saizi ambao wengine wanaitwa wachungaji ambao waliitwa wa kutegemewa, lakini unapoona vituko ambavyo wanavyofanya ni vituko vya kushangaza. Unapokuta wale watu hata wengine wako kwenye TikTok saizi wanalumbana huko, badala wahubirie watu wanalumbana na kutupiana cheche za maneno mazito badala ya kuhubiri injili ya Mungu mahali pale. So unakuta kwamba Ukristo huu kuna watu wameuchafua, kuna baadhi ya wachungaji ambao wamechafua Ukristo huu, hata hauna ladha kabisa. Hata mtu, kuna wengine ambao hawajivunii kuitwa Wakristo, lakini unakuta kwamba Waislamu Jinsi ambavyo tu Uislamu ulipoanza, Waislamu wameshikana, wamekuwa kidete, wamekuwa na umoja. Na unaangalia kwamba Muislamu anaomba mara tatu kwa wiki. Na yule Muislamu ako serious kabisa na ule Uislamu wake. Yakifika masaa ya sala, hata akiwa barabarani ataketi chini na aweze kuomba yule ambaye anayemwomba yule Muhammad. Lakini unakuta yule Mkristo hata wakati wa maombi watu wanapoomba, lakini yuko kwenye simu, yuko kwenye Facebook, anaangalia Facebook, ama yuko kwenye WhatsApp, mwingine hata yuko kwenye nini Telegram, anafanya mambo yake kule, na yuko kanisani. Unakuta kwamba Wakristo wengi hawajamaanisha sana na Ukristo. Wengine wako tu mahali pale kwa sababu familia zao ni watu wamelelewa katika Ukristo. Sasa anakaa pale tu ni kwa sababu ni lazima awe Mkristo, lakini unapoangalia hajui Ukristo ni nini na hadhamini Ukristo ni kitu gani. Na tunakuta sana makanisa mengi hata unakuta kwamba ni kama watu hawajui maana ya Ukristo. Na unakuta kanisa linafunguliwa tu Jumapili hadi Jumapili, hawana wakati wa kuomba, wakati wa maombi. Na Biblia inasema kwamba ombeni kila siku. Ombeni kila siku. Kwa hivyo mimi nasema kwamba kanisa lingekuwa linafunguliwa wazi kwamba mtu anayetaka kwenda kuomba anaenda mahali pale. Lakini sasa kulingana kwamba na watu kwamba unakuta hata wenyewe hawaaminiani. Wakristo sasa wengine hawaaminiani, hawezi wacha kanisa likiwa wazi, sababu unaona akiwacha kanisa likiwa wazi hapo kuna wale pengine vijana kule wataingia kanisani, hata kwa wale ambao ni wachezaji wa vyombo waende watoe speakers, waende wauze, ama sasa hawaaminiani. Sasa unashindwa nani utakaye imani. Sasa Ukristo sasa hizi umeingia doa, hauko jinsi ulivyokuwa kitambo. Injili ile Yesu aliyehubiri sio injili ya sasa. Saa hizi ni ya kutilia doa kabisa. Ndio unakuta sasa mambo mengi sasa saa hizi watu wanalaumu Wakristo sana, wanalaumu Wakristo kwa sababu sasa Wakristo wamegawanyikana. Kuna wale ambao sasa hata wanatumia tu Biblia kudanganya watu, wengine ambao wanatumia tu Biblia kutapeli watu. So Ukristo umekuwa sasa watu umekuwa na doa kubwa. Kristo umekuwa na doa kubwa. Yeah.
Na labda kuna hii generation ambayo inaitwa Gen Z. Uko na kitu gani haswa ama unaweza kuelezea mwananchi kule kuhusu hao watu? Maanake nyinyi kama watumishi wa Mungu munaelewa zaidi kuhusu hawa generation, unawaelewa zaidi.
Kuna kitu kimoja ambapo nitasema hivi. Kuna Pastor anaitwa Ezekiel. Ndio kwamba labda kuna watu wamemkosoa labda kwa mambo mengi, labda ya kuuza mafuta na nini na nini. Lakini kuna jambo moja ambalo kabisa ninaweza kumsupport. Na hata hilo jambo alipozungumza hata mimi niliambia watu. Hawa watu, hawa vijana unaowaona hawa. Hawa vijana unaoona hawakuchagua nani? Hawakuchagua rais kwa sababu wanampenda? Hapana. Walichagua rais kumpanishi Uhuru. So kumchagua yeye walikuwa wanamchagua wakimpanishi Uhuru. Na ili sasa nani rais aweze kudeliver kile ambacho wanahitaji. Na walipomchagua yule waliyechagua, alipofika mahali pale aliwasahau. Hakujua kama kuna vijana. Ikawa sasa kazi ni kwa vijana, pesa ni kwa wazee. Kazi ni kwa vijana, pesa ni kwa wazee. Hata vijana wengine ambao labda wamefunguliwa vibanda, vibanda zao zimebomolewa, wale vijana wanapigwa ovyo ovyo, hawa vijana ndio wanafungwa, hawa vijana ndio wanadhulumiwa kila aina. Hata askari wakipita mahali haulizagi mzee swali. Unakuta hata vijana kama ni wameketi mahali tu, hao vijana ndio wanatandikwa, wanafungwa pingu, wanawekwa ndani. So wale vijana kile walichoahidiwa si kile ambacho walipata. Kile ambacho waliahidiwa unakuta ni mambo mengine tofauti. Sawa vijana hawa vile vile Ezekiel alisema kwamba hawa vijana hao wanaokuchagua sasa, utakapokosa kudeliver kile wanachohitaji watakikujia. Na tunakuta kwamba vijana, unapoangalia hawa vijana hawashawishiwi na mtu yeyote. Hakuna mwanasiasa ambaye anawashawishi. Wenyewe ndio wameketi pamoja na wakaamuru kwamba wanataka kudai haki yao. Na wakati ambapo wamedai kudai haki yao, watadai dakika yao mpaka dakika ya mwisho. Ndio yawezekana kwamba watauawa wengine, lakini hawa vijana najua kwamba hawataleta amani Kenya. Hawataleta amani Kenya. Maana hawa vijana jinsi tunavyoona kwamba ni generation ya sasa ni vijana wako na akili nyingi sana. Hawatumii bunduki lakini wanatumia nini? Wanatumia akili zao. Naona katika maandamano wamekuwa kwa muda mchache. Tumeona mambo ambayo yamefanyika.
Kuna askari niona nini nilimkata mikono? Mlalo mtaniambia.
Kuna polisi ambaye alikuwa anaweza kuwatawanya wale wananchi pia waweze kutoka kwenye jiji kuu la Nairobi. Inaaminika kwamba alikuwa anafungua lile tear gas ambayo ilikuwa vitoza machozi, na kwa bahati mbaya ikampiga ikaweza kumletea madhara ya mikono yake miwili ambao kwa sasa hivi imeweza kukata.
Yeye mwenyewe ndiye alikuwa analipua. Sasa tunapoangalia katika mambo haya, hili jambo serikali isipokaa chini na iangalie mambo haya, iangalie yale mambo ambayo iliahidi kwa vijana na ideliver, hawatakuwa na amani na vijana. Hawatakuwa na amani na vijana. Na mimi nasema, tunarudia tena, wasipo deliver kile waliahidi vijana, hawatakuwa na amani na vijana.
Asubuhi ya leo tumemwona Eric Omondi ametoka, tunamjua kwamba ako na msiba, lakini amesema kwamba hatategea aone wananchi na pia wenzake ambao ni wale millennium na Gen Z wakikandamizwa na haki zao, hakuna mtu ambaye anachukulia maanani. Na tunamwona kwamba leo hii ameweza kukamatwa akiwa pale katika maeneo ya bunge kuu pale ya kitaifa, na anaandamania pia finance bill ambao wanasema kwamba iwapo itaweza kupita itakandamiza mwananchi. Je, labda unazungumzia vipi kuhusu hayo?
Kuna kitu ambacho mimi nitazungumzia. Kwanza nianze na finance bill. Finance bill ambayo inapitishwa sasa haipitishwi kwa minajili ya masilahi ya mwananchi. Inapitishwa kwa minajili ya watu ambao wana matumbo makubwa. Inapitishwa kwa minajili ya wabunge, ufaidi wabunge na ama wale mabwenyenye. Maana unapokuta hata wale watu wanaichangia hiyo sasa ni wakubwa, ni wabunge. Na mimi nasema kwamba kuna kitu ambacho nasema saa hizi kama mchungaji ama kama apostle. Wabunge ambao wako sasa namba kubwa walipelekwa pale na matumbo zao peke yake. Hawakupelekwa pale kwa sababu wanataka kumtetea mwananchi. Ni wale wanasema kwamba mwananchi akufe, mimi nitajirike. Mwananchi akufe, mimi nitajirike. Kuna wakati ambapo Uhuru alizungumza na akasema ya kwamba ni heri mzee mwenye akili kuliko kijana ambaye atachukua aseme kwamba 2 ya mwananchi, 2 yako na 5 yangu. Rais Uhuru alikuwa anasema anachokijua. Maana unapoingia wale ambao wako kwenye serikali sasa, wawe ni wabunge wako mahali pale, wanataka faida yao wenyewe. Hata kama ndio ulikuta kwamba kuna pesa ambazo zilitengwa, wakatenga, wametenga, wametenga, na baada ya kutenga zile pesa zote zinaishia katika mifuko ya watu. Kwa hivyo katika nchi nyingine kwamba wanatenga waibe, wanatenga waibe, wanatenga waibe. So unakuta kama MP ambao wako saizi nambari kubwa ni wezi. Wale ma MP wako mahali pale ambao walichaguliwa, nambari kubwa ni wezi. Ni wale ambao wanataka kupora mali ya umma. Ni wale watu ambao wakipatia hata pesa za kunini za kufanya maendeleo hawafanyi maendeleo, hizo pesa zinaingia katika mifuko yao. Unaangalia saizi kama kuna wakati imepita pipeline. Nimekuta pipeline kwamba zile vibanda za raia zile za kujisaidia zote zinabomolewa na kunawekwa vibanda vya serikali, kunawekwa vibanda sijui ni county rep anaweka vibanda ama ni nini. Unashangaa sasa, jamani, hii serikali ambayo ilisema kwamba ni ya kumbuka huyu mnyonge, kumbe ni ya kumgandamiza huyu mnyonge. So mambo yanayoendelea si mambo ya kawaida. Maana wengi wanaoliko pale ni wabunge tu wachache pale ambao ninaona wakitetea maslahi ya watu kama Babu Owino, sijui na wengine wachache. Lakini nambari kubwa ni wale ambao unajua hawataingia, hawatarudi. Wanakula tu kukula kusema kwamba wacha tukule tumalize, tukule tumalize. So hiyo ni kusema kwamba mwananchi akufe, yeye atajirike. Mwananchi ateseke, yeye atajirike. Hao ndio watu wako sasa kwenye siasa.
Inaaminika kwamba historia imeweza kuandikishwa kuona vijana ambao wamejihami na kusimama na uwezo wao wote na kupigania haki yao. Na jana tumeona wengine pia, ingawaje haijaaminika vipi haswa waliweza kuwachumbia wale mapolisi kule na kuchukua zile farasi ukakimbia nazo. Ni kumaanisha kwamba hii generation inaweza ikakuwa mbaya sana na huenda ikaleta ile inaitwa revolution.
Kuna kitu ambacho mimi nasema, hawa vijana usiwaone jinsi walivyo. Hawa vijana wana akili nyingi sana. Hawa vijana wamesomea IT, Hawa vijana hawa ndio unakuta kwamba wanaweza tengeneza ndege. Hawa vijana hawa ndio wanasema kwamba ndio wana ndini. Unaona kwamba Safaricom unaona ilitengeneza si ni kijana. Kijana ndiye alianzisha akili ya Safaricom. Hakuwa mzee, alikuwa ni kijana. Wewe unapoona vijana sasa wana akili nyingi sana. Vijana wa sasa wanaweza kujitengenezea bunduki, vijana wa sasa wanaweza kujitengenezea tear gas, vijana wa sasa wanaweza kujitengenezea anything. Wana akili nyingi sana sana. Kwa hivyo kile ambacho mimi nasema kwamba hawa vijana kama kile walichoahidiwa hakitakuwa delivered, vijana hao watahangaisha serikali, na ninajua watahangaisha serikali sana. Kwa hivyo serikali ijiandae tu kwamba kuhangaishwa na hawa vijana, kwa sababu the same same vijana waliowaweka mahali pale wanakujia kile ambacho mlichowaandalia. Unajua sisi wazee hatuna nguvu ya kwenda kukimbizana. Sisi wazee tunatazama tu kwa macho, lakini nawaambia kwamba hawa vijana mliowaahidi, hawa vijana mliowaahidi wanakujia kile ambacho mlichowaahidia, kwa sababu hawataona kwamba wanakufa na njaa, wako mahali pale. Saizi kulipa hata nyumba ni ngumu sana, saizi taxi zimejaa kila mahali. Unakuta sasa kijana huyu atakulipa nyumba ya 2,000, hawezi. Kazi kupata kijana ni ngumu sana. Kazi ambazo zinapatikana kwa ofisi ni za wazee peke yake, si za vijana. So vijana wataenda wapi? Wataenda wapi? Vijana sasa hawaoi. Hawaoi kwa nini? Sasa ataoa bibi ampe nini? Kama yeye mwenyewe nyumba ya shilingi 2,000, vijana watano wanafungiwa nyumba ya shilingi mbili ya 5,000 na ni ya nini? Na kila mtu 500 500, lakini wanashindwa kutoa. So wakioa bibi watampa nini? Sasa vijana wa sasa hawaoi, na ndio sababu wanalaumiwa. Vijana wa sasa wanasema kwamba wanaenda kwa wamama. Sasa kama hawataenda kwa wale mama, sasa wataenda wapi? Kwa sababu sasa kazi imekosekana, na wanaosababisha waende kwa mama ni hao wao hao ambao wamefunga milango ya kazi. Milango ya kazi sasa imefungwa, milango ya masomo sasa imefungwa. Ile nini ilikuwa inapatikana, ule msaada ulikuwa unapatikana, ile loan ilikuwa inapatikana ya kusomesha watoto imeondolewa, kwamba sasa haipo tena. Kwa hivyo kijana mwenyewe ajue jinsi atakavyo kusoma, na vijana sasa wengi wamedrop katika mashule, sasa wamekosa school fees. Na kama wamedrop katika mashule, nini watafanya? Wataingilia katika ulevi, wataingilia katika ni kuvuta bangi, wataingilia katika madawa ya kulevya. Na wanapoingilia katika hiyo hali watakuwa wabaya sana, watakuwa wabaya sana. Na mimi naona serikali isipoingilia kati na ijue ni nini vijana wanahitaji, naona kama itakuwa revolution nyingine ambayo ni hatari, ni hatari sana. Na wakicheza sijui nini kitatendeka.
Tumeona jana kwenye idhaa ya bunge kuu la kitaifa wale wabunge kule wakipigia ule mswada kuweza kupitisha, na wengi wali vote wakasema tunakubaliana na mswada, na tumeona walipopiga kuna wale ambao vijana wameweza kutishia au wabunge kusema kwamba pack and go, huenda kuna athari kubwa pale mbele.
Ndio, kuna athari kubwa, kuna athari kubwa. Na vijana hii mimi nakwambia, hawa vijana wakiamua kukujia watakukujia. Jambo la kwanza, hawa vijana wa sasa hawaogopi kifo. Hapana. Hawa vijana wa sasa hawaogopi kifo ni nini? Kwa sababu hawa vijana wengi wao unakutaga sasa mawazo yao yameharibika. Masomo na akili nyingi sana. Si wale vijana walikuwa wanasema kwamba wanaogopa wazee. Si wale vijana walikuwa wanasema kwamba wanaogopa wazazi wao. Hapana, hii ni generation nyingine ambayo imekuja kwamba hii generation haitaki kusema, haitaki kujua huyu ni mzazi. Hii generation haitaki kusema huyu ni mzee. Hii generation ni generation nyingine tofauti kabisa, ambao hawaheshimu mzee, ambao tu wako na laana yao ya tofauti. So huyu mtu anaweza fanya jambo lolote. Anaweza fanya jambo lolote. Kwa hivyo kusimamisha huyo mzee, huyu kijana si rahisi. Maana generation ya sasa iko na akili, generation ya sasa iko na techniques nyingi. So kile ambacho mimi naomba serikali, hawa vijana hawa, msipowachunga vizuri, mimi najua kwamba jinsi wanavyosema kwamba ukiona wametishia mtu watafanya kile ambacho wamefanya. Ukiona wametishia mtu, ukiona wametishia mtu watafanya. Na hawa vijana sasa naona kama wakiamua kufanya kitu watafanya. Watakuwa kama wale watu waliokuwa wanajenga Babeli. Mpaka Mungu mwenyewe akashuka akasema sasa, akawagawanya katika lugha. Na vijana sasa wakisema sasa saizi wakisema watakujia MP, watamwendea. Wakisema watamkujia, watamkujia. Na mimi sasa kutakuwa sasa nini? Utakuta sasa kumetokea hata mauaji ya ma MPs. Na utasikia ma MPs sasa wamekufa. Na watakuwa wanakufa na magaidi, hao vijana watawaendea. Jinsi tu vile Ezekiel alisema kwamba hao vijana walioahidiwa Wakikosa kuwa delivered, watakujia kile ambacho wanataka. Na sasa wameanza kukujia. Unabii umetimia ile uliotolewa. Wameanza kujia. Mimi nasema kwamba maana mimi naheshimu manabii wa watu wa Mungu wote. Naheshimu hata Ezekiel. Naheshimu hata unabii wake. Ila kwamba sasa kuna mambo mengine mtu anajifanyiaga yake kibinafsi, lakini kama kuna watu wameitwa na Mungu na wanasema mambo ya kweli, ni vile sasa wanafika tu mahali wanaanza kufanya mambo yao kibinafsi. Kuna mambo naweza kosa kubaliana na yeye, lakini naheshimu kilicho ndani yake. Kwamba hawa vijana hawa ambao mliwaahidi na wakawachagua kwanza kwa fujo sana, na wakati ambapo hamjatimiza kile ambacho mliwaahidia, watakikujia, watawakujia na watakujia vichwa vyenu, watakujia mpaka maisha yenu. Hao vijana hata wakiamua kuingia sasa wataingia tu, ndio watawaua wengi, lakini wakiamua kuingia wataingia.
Na baadhi ya wale viongozi wa kutoka upande wa upinzani tumemwona kina Honorable Babu Owino wamekasirishwa sana na kuona wale polisi wakitumia nguvu kushinda kiasi, na wakasema kwamba sasa hivi tutajumuika na wao tuanze kuandamania haki ya vijana, wapate haki ya vijana. Huenda kitu gani hasa unaweza mwambia President William Samoei Ruto? Manake mambo si mazuri, hewa imebadilika.
Oh, kuna kitu ambacho naposema usicheze na ahadi. Usiahidi mtu kitu na ukose kutimiza. Watoto wa sasa, hata mimi na watoto kwa nyumba, na nikiahidi mtoto kitu na nikose kutimia, sitakuwa na amani na huyo mtoto. Mtoto atanisumbua mpaka wakati mwingine nisikie kama nitahama kwa nyumba. Ile ahadi walitoa kwa vijana watimize. Mimi nawaomba vizuri kama apostle, ahadi waliotoa kwa vijana watimize ile ahadi. Maana sasa naona itakuwa mbaya, itakuwa mbaya sana, itakuwa mbaya. Hata ndio watatumia mapolisi kuwaua vijana, lakini hawatawamaliza. Wataua baadhi ya hawa vijana, lakini mimi najua Kenya hii wanaweza choma hii Kenya. Hii Kenya wanaweza choma hata na siku moja na ichomeke yote.
Umenikumbusha kuna video kwa sasa hivi ambayo iliongelelewa takriban miaka 4 kama sijakosea, na former President Uhuru Muigai Kenyatta, akasema kwamba ukicheza na hao vijana, hao ni watu wabaya sana, na hao ni watu ambao wanaweza wakaleta wakawakisha moto na wakaweza kutawanya nchi mzima. Je, ni kwamba aliona hatari kubwa ambayo itakuja kutokea baadaye? Manake sasa hivi yale maneno yake sasa hivi ndo yameanza kutokea na wananchi ndo wameanza kusema kwamba ni kweli tulizungumziwa, lakini hatukufanya hilo jambo.
Mimi na support yale maneno ya Uhuru 100%. Kwa sababu Uhuru ni mtu aliona mbali sana. Na ni mtu alionya watu kitambo na akawakumbusha mpaka Wakikuyu wa kabila zake, akawaambia na akaapa jina la Mungu akasema magai morete. Na sasa hata Wakikuyu sasa hizi wamejua wamepotea. Sasa kabisa Wakikuyu wamejua kwamba kile Uhuru alisema ni ukweli. Maanake sasa wao walikuwa wanataka kupanish Uhuru, lakini sasa saa hizi Uhuru ndio wataenda kwake sasa awapatie mashauri na Uhuru awasaidie. Maanake kuna mambo saa hizi ambayo ukiyatazama tu kwa umbali utaona vijana hawa. Vijana, mtoto si mtoto wa kupatia kiberiti. Kawaida mtoto huwezi mwacha na kiberiti, atachoma nyumba yote. Lakini mimi naona sasa hawa vijana sasa wamewachiwa viberiti. Wamepatiwa viberiti wakati ambapo waliahidiwa mambo na yale mambo yakosa kutimiwa, ni kama walikuwa wanapatiwa viberiti, na hiyo viberiti hiyo inaweza choma nchi mzima. Vijana wanaweza choma nchi mzima. Ndio najua kuna serikali kuna nini, lakini jambo la kwanza, serikali sio iko mahali pale kuua vijana wake. Hii ni generation ya kesho, kwamba sasa hapa hakuna wazee, hii ni generation ya kesho na ni watoto. Sasa tutaingia na mabunduki tuanze kuua watoto wetu? Hamna. Lakini hawa vijana hawa, mimi najua kwamba vijana hawa wasipoangaliwa, na mimi nasema vijana hawa wasipoangaliwa watachoma nchi. Watachoma nchi. Kwa hivyo mimi naomba rais wetu, maana sasa amekuwa rais wetu, hata kama tulikuwa tumpendi, hata kama mimi sikumchagua, bado sasa ni rais wetu. Rais wetu, nakuomba mahali, hata kama mimi sikupendi, ninakuomba kitu kimoja. Hawa vijana Kaa chini na bunge lako na kile mlichoahidi kwa vijana muweze kudeliver, muweze kudeliver.
Tumeona.